Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Sawa sawa, okay, kuna nyimbo mpya zimetoka, sawa.
Okay.
Lakini nyimbo ambayo imeleta gumzo ni Buti. Mimi nasema buti kwa sababu ya MUGAMBO.
Mm. Mm.
Yaani wanajeshi nani lazima wavae buti, askari lazima wavae buti.
Mabuti, hata walinzi wazawe mabuti.
Hata walinzi wa getini lazima wavae buti.
Wavae mabuti.
Kwa hiyo MUGAMBO.
Mm.
MUGAMBO imetoka jana. Nikaitazama, nikasema mdogo wangu good luck safari hii.
Mm.
Kaamua kutuvuruga kabisa.
Mm.
Na MUGAMBO. How do you see? Una jambo lolote?
Yes. Nataka kujua MUGAMBO inahusiana ile story ya juzi kati.
Story ya juzi kati ipi hiyo?
Niliona Good Luck anapendwa, anatakwa, sijui nini.
Ya good luck. Ile ya wazee wa Mbanga kwa Sudi Brown na Mwijaku.
Wazee wa Mbanga. Yes, kwa sababu niliona nani ameandika
Ehe. Nani?
Good Luck.
Gozbert.
Soma maneno machache kwenye
Hebu some kwa sababu umesomea shule ya kusoma magazeti. Kwa hiyo unaweza ukaona ukasoma vizuri.
Gozbert. Aliposti ilikuwa ni tarehe siku 5 zimepita. Moja katika maneno yake ndio amesababisha sasa kichwa changu kinani. Anasema
Alafu kuna mtu anitafuta, kuna binti, unamkumbuka kuna binti mmoja hivi alikujaga pale ofisini? Anaitwa Flora. Yule Dodoma.
yule Dodoma.
Anitafuta. Yesu nishike.
Yesu nisika.
Tuendelee.
Katika maneno yake mengi kwenye Instagram page sasa hivi. Najua anaambia akina wazee wa Mbanga.
Wazee wa Mbanga, yani Sudi Brown na Mwijaku.
Najua itaongezeni views zaidi pale YouTube. Hongereni kwa kuchapa kazi. Bahati mbaya sana, tokea mwezi wa 11 nimekuwa na project ya kushuti video. Na siku mmekuja na huyu dada mlinikuta na editor wa video. Tukimalizia final touch. Nikawaambia natarajia kuachia video mpya, mkanipongeza. Mpaka sasa ninaumia kwa sababu wako watu watakaodhani nilishiriki au nimeshiriki pamoja nanyi ili kutengeneza kiki ya wimbo mpya. Kwenye mabano nasema hii inaniumiza zaidi, lakini yote katika yote da.
Nini bwana? Nini?
Ukifika chuo ile pa. Kati ya masomo ambayo wengi wanasoma, nadhani iwe diploma au iwe sijajua certificate, lakini kama ni bachelor, masters iko hamna. Bachelor na nani diploma pale.
Sawa.
Kuna somo linaloitwa communication skills.
Lipo.
Communication kama communication.
Hata form 6 na 5 lipo.
Lipo. Basi. Communication ni skills.
Sawa.
Yaani mawasiliano ni ujuzi. Unaelewa?
Sawa.
Unapo communicate chochote unapozungumza. Unapolizungumza jana Instagram. Jana juzi asubuhi. Nilizani nilipost kitu kinaitwa Media Intelligence Unit. Yaani ni kitengo cha kutafiti mawasiliano.
Ndiyo, mawasiliano.
Sawa? Kinaitwa Media Intelligence Unit.
Intelligence Unit.
Kuna Uingereza wanachokiitwa Media Intelligence Service. Hichi ni kitengo Hiki unajua mtu anaweza kaongea jambo hilo.
Chenyewe.
Kaongea sana. Mungu. Unaelewa?
Sawa.
Sasa ukipeleka nani? Goodluck Gozbert asingeongea kabisa swala la wimbo mpya.
Asingeongea.
Katika hiyo hapo communication skills.
Skills.
Asingeongea kabisa kwamba wiki hii atakuja kuachia mpya nini na nini.
Ngoma mpya si nini.
Na hii inaweza kutumika kama kiki. Kuna watu wanaweza kudhani. Yaani kudhani huwa ipo tu. Lakini usiwarahisishie watu kudhani.
Okay. Okay.
Unaelewa?
Sawa.
Unajua kuna wakati mtu anaweza kawa anaongea, unaweza kawa unaongea mambo na sasa wewe unaongea tafuta uteuzi. Unaelewa hapo?
Unaongea unatafuta uteuzi.
Si kweli kweli Siku ukateuliwa.
Afu Wewe umeongea kuna kitu nakiona sasa hivi kwa mtu fulani. Anyway, tuendelee hapo.
Kwa hiyo baada ya pale unasema baada ya pale ukateuliwa.
Sawa.
Unaona? Au mtu anaongea anasema mimi siku nikiteuliwa mimi. Unaelewa? Au siku ukateuliwa. Unasema ile dhana umewatengenezea watu wengi sana.
Ndio.
Kwa katika communication kuna skills.
Sawa.
Yaani kama ambavyo kwenye mambo mengine kuna ujuzi wake, pia katika mawasiliano kuna ujuzi wake. Sasa Goodluck Gozbert wimbo aliouachilia jana nadhani YouTube umewarahisishia watu sana kuunganisha matukio.
Okay. Kwamba ile tukio la kupendwa kwa yule mwanamke aliyempenda na wimbo.
Na watu pia
Kwani Sam wewe hujawahi kupendwa?
mpaka Zombanga aje.
Ndio. Au kwa sababu tu wewe ndio uojiwi na wazee wa Mbanga?
No.
Sam wewe hujawahi kupendwa?
Yaani mimi kupendwa napendwa kila siku, kila siku.
Hawajakufuata DM mwanake? Ah, mimi nataka niwe upande wa Goodluck. Yaani kwamba hujawahi kupendwa?
Yes. Mimi ni wa kupendwa.
Sasa kwani wanawake wangapi tu ni kwamba wamekosa namna ya kumfuata tu Soudy Brown kumuona?
Sawa. Mimi ugomvi wangu mimi sio kupendwa, sio kujua na wazee wa Mbanga.
Sawa. Sawa.
Ila Goodluck alipoandika kwamba kuna watu watadhani yale yametokea, hii ni kiki.
Kwamba ni kiki ya wimbo wake mpya aliotoa jana.
Hapo tu. Yaani ile dhana ile ndio ameturahisishia sana kuunganisha.
Kuunganisha doti. Hamna, imetokea tu kwamba ni kipindi ambacho wimbo wanataka kutoa na hiyo ndio imetokea vile. Ni mambo ya kawaida sana hayo.
Unajua kwa sababu gani nakwambia dhana
Ila wazee wa Mbanga nao wana mambo mpaka wamemtafuta yule mwanamke.
na dhana inakuwa ni ngumu. Yaani dhana inakuwa ngumu. Mfano ingekuwa ili jambo limemtokea Boaz Danken.
Leo kaka umeanza naye huyu.
Boaz Danken alikuwa anapata scandal. Alafu ametoa wimbo. Watu wasingeunganisha.
Usingeunganisha doti.
Sio, unanielewa?
Why Goodluck?
Goodluck kwa sababu
Mimi nataka niwe upande wa Goodluck kwa sababu gani Samu?
na ndo nzuri, ndo nzuri.
Mbona mimi Samu nishatongozwa sana wewe mpaka unajua mpaka magari yanakuja pale kazini.
Mimi sina tatizo la kutongozwa. Mimi sina tatizo la kutongozwa.
Dada nampenda.
Sawa, mimi kote sina tatizo. Tatizo langu kubwa ni pale Goodluck aliposema baadhi ya watu
Communication Intelligence Unit au service.
unit, service. Hapo ndio napokataa sasa.
Hapo ndio inapokataa.
Kwamba katika intelligence ya communication ukishaambia mtu, mfano kwambia mtu mimi nitafanya kitu kibaya, unaambia mtu, bahati mbaya mtu akagongwa na gari alafu karibu na nyumbani kwako, unaelewa hapo, watu wataanza kuhusianisha na yale uliyosema juzi, unaona.
Sawa. Ah, we lako hilo. Hilo lako.
Kwa hiyo utakuwa unarahisisha watu.
Kwa hiyo nataka kuniambia okay, sawa.
Good luck
Kwa hiyo nataka wazee wa Mbanga walimtengenezea Goodluck scandal.
no, yani skendo yote Goodluck yote anaandika mimi nimuelewa, amewasamehe si na nini.
Ni mtumishi wa Mungu by the way.
Yes, angeishia pale kwamba mimi nimeamua kusamehe kwa ajili ya huduma, imeisha. Ila aliposema tu chini paragraph ya mwisho kabisa kwamba na baadaye ameweka NB kwamba na baadaye au nota bene kwamba kuna watu watahusianisha wimbo ambao nitauachilia na tukio hili hapa.
Communication Intelligence Unit haingii pale.
This unit, hapo inakataa.
Ah, basi. Haya, mimi sijui. Hayo nimemwachia.
Kwa maana kwamba tu angeandika watu wengi sana singejua kama wimbo wiki Goodluck anatoa wimbo au angeahirisha kutoa wimbo.
Yeye namwachia mtumishi wa Mungu. Hivi okay, hivi kwa wazee wa Mbanga wamepata viewers au hawajapata viewers?
Anapata viewers.
Wamepata viewers.
Wanamuziki wachache sana wa gospel wana scandal au wana stories.
By the way, mimi sichukui kama iko kwake ni scandal.
A scandal ni story tu negative.
Ni story negative, eh?
Yes, sio issue kubwa.
Sio issue.
Scandal jambo la kawaida sana. Kuna movie moja inaitwa Scandals.
Okay.
Wanasema scandal ni jambo la kutengeneza, ni story ya kutengeneza. Inakuwa ni scandal.
Ah, okay.
Kwa hiyo inawezekana sio kwa maana kwamba umefanya kitu au story tu imetengenezwa kuhusiana na wewe. Inawezekana kwamba ni mradi rushwa, uliibaga simu au uliibaga mataulo, ulivyoenda Dodoma hoteli.
Ai.
Yaani kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kuhusiana na wewe lakini vina negative implication kwako.
Okay, tuje tuzungumzie wimbo. Umeuangalia, unasemaje?
Wimbo ni moto, uko vizuri.
Uko vizuri. Mimi kimeniuma tu kwamba sehemu ambayo ameimba kakangu Boni Mwaitege, Pastor Boni, ni padogo sana. Ni padogo sana. Lakini nilichokipenda kwenye ile video, nimemkumbuka Boni Mwaitege yule nayemjua mimi. Cha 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 cha. Unajua yale mapande yake ndo nayapendaga yale. Cha, yuko fiti yule baba. Sasa kwa taarifa yako, nitafanya naye exclusive moja kali sana mwaka huu.
Sapiga mazoezi ile. Hadi zote tunayo wimbo kana sana.
Ah, mimi tena niimbe. Kaka mimi niimbe. Ah, nikiimba kaka ukiniona tu naomba siku ukiona nasikia nimeimba. Ah, kaka yani sijui sitaki sema umefanya.
No, unaweza kufanya nini? Kama Koffi Olomide.
Wow.
Wow.
Bas cha.
Cha cha.
Bas umemaliza.
Umemaliza. Feature.